Matumizi ya maneno yanatoka kwenye vinywa vyetu. Andika, ni lazima kujua matumizi ya maneno yanatoka kwenye vinywa vyetu. Kila neno linaleta uzao. Andika, kila neno nilisemalo ni uzao wa vitu mbele yangu. Kila neno unalolisema, kumbuka, utakuja kuvilipia. Kila neno unalolisema, ukisema ndio utapokea ndio, ukisema hapana utapokea nini kanisa? Ukisema nitafeli, utakuja kupokea matunda ya lile neno. Ukisema sitafeli, amen, utakuja kupokea matunda ya lile neno ya kwamba hautafeli. Ukisema mimi ni maskini, utakuja kupokea, kwa sababu Biblia inasema hivi, anasema Mungu akasema, Mwanzo 1, Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Maana ukisema mimi ni maskini, ukoo wetu ni maskini, tafsiri yake nini? Kwamba baada ya kumaliza neno tu ile umaskini, ile NI automatically vazi la umaskini limevalishwa kwenye ukoo wenu. Kwa hiyo watu wengi wanaishi nyuma ya matunda ya neno lao. Wewe hapo ulipo ni matokeo ya neno lako. Amen. Narudia, andika vizuri sana. Sema mimi ni matokeo ya neno. Ndio maana uhitaji kudanganya. Uhitaji kudanganya. There is no need for you of you cheat, having a time to cheat. Why are you cheating? Kwa nini unadanganya? Kwa sababu hicho unachokidanganya kitakuja siku moja kuwa vazi. Ni vazi kabisa unaliona. Vazi. Unajua katika hali ya kawaida huwezi ona. Sawa? Lakini baadaye utajua tu, kuna kitu kinasemaga ninge, sio? Neno ningelijua, sio? Neno ningelijua ni matokeo ya whether ni kuficha. Ningelijua ningesoma kwa bidii. Ningelijua nisingefanya hivi. Ningelijua nisingekuwa hivyo. Kwa tafsiri yako kwamba kumbe palikuwa na room, palikuwa na chumba cha wewe kujua. Can you put on Jesus? Hallelujah church. Kwa hiyo neno lina nguvu kuliko upanga. Neno linalotamkwa kwenye kinywa, amen, lina nguvu kuliko silaha zote. Neno linalotamkwa kwenye kinywa lina nguvu kuliko mabomu na mitego mbalimbali. Ni neno. Tunashinda ulimwengu wa uovu kwa neno. Andika, tunashinda ulimwengu wowote wa uovu kwa neno. Hatushindi kwa nguvu zetu, tunashinda kwa neno. Somebody say amen. Tunashinda ulimwengu wowote wa ulimwengu wa kiroho au ulimwengu wa mwili kwa neno. Hatushindi kwa nguvu za miili tulizo nazo, tunashinda kwa neno. Ili uweze kufanya prayer, ili uweze kufanya maombi, unahitaji nguvu ya nini? Ya neno. Somebody say amen. Nguvu ya neno. Jamani, nimesema neno, sijasema neno la Mungu. Nimesema neno. Aliyenielewa tu aseme amina ya nguvu nisikie. Hiyo sio amina ya nguvu. Nasema aliyenielewa aseme amina ya nguvu. You know what am I talking about? I'm talking about the power, amen, within the spoken word. The power, amen. Ile nguvu ambayo iko ndani ya neno linalosemwa. Hapo ndipo tunapoongelea. Yaani neno linalotamkwa ni zaidi ya upanga. Neno ambalo linalotamkwa ni zaidi ya nini? Ya mabomu. Neno linalotamkwa ni zaidi ya jeshi kubwa ambalo linajikusanya sehemu ili kupige. Ni zaidi ya majeshi ya mapepo.